Kuna tabia sasa hivi imekuja ya watu kulazimisha kulisha mifugo kwenye mashamba ya watu. Nitumie neno kulazimisha. Yaani watu wanakuja, watu wapo, analazimisha, anasema ng'ombe yazoingia hapo wale. Ndugu zangu, hii ni mbaya sana. Ni mbaya kweli kweli. Naomba mkakae na mkae na vijana mnaowapa mifugo. Najua sio nia ya mtu mzima kwamba hilo zoezi amelibariki, lakini mkae na vijana wenu, muwaonye wathamini mali za watu wengine. Tunaelewana jamani? Nimesema ninyi mnaishi kama mko kwenye grupu moja la WhatsApp. Mtumie grupu lenu hilo la WhatsApp hilo hilo, mkawaonye. Muwaonye vijana waache tabia ya kulazimisha kwenda kuchungia mifugo kwenye mashamba ya watu. Haya ni maisha ya watu. Unavyoipenda mifugo yako ndio hivyo hivyo na mkulima naye anapenda shamba lake. Kwa bahati mbaya sana mwaka huu mtu alishakula hasara mapema tu, amebakiza kidogo sana. Kile kidogo alichobakiza mtu anasukumia mifugo humo ndani. Hapana. Sasa mwende mkawaonye vijana. Usimkabidhi mtu mifugo kwenda kuchunga wakati hujamwambia hili. Na matokeo yake wanashambulia wengine wanapowazuia kuingiza mifugo. Na kibaya zaidi, baada ya kushambulia wanakimbia, na hutakaa ukawaona. Sasa wakikimbia, tutakuja kukamata mzazi, kwa sababu umeshindwa kumwelekeza mtoto wako, kumpa nini afanye nini asifanye. Aheshimu shamba kama vile ni shamba la kwao. Hatujafika mahala kwamba ng'ombe amekosa nyasi za kula kiasi kwamba nyasi pekee ni mahindi. Haiko hivyo. OCD yule mtu alishapatikana.
Hapana, bado tunaendelea kumfuatilia.
Si unaona? Mkishafanya tukio tu anakimbia. Kama yeye kweli anajiamini, kwa asubiri naye akajibu naye ya kwake yanayomhusu. Kwa hiyo niwaombe vijana wetu tunaowapa mifugo tuwaonye, na hili mkalifanye seriously. Waonywe, marufuku kijana yeyote yule kulazimisha kuingiza, kwa sababu kuna mara mbili, kuna mifugo kuponyoka, hilo linajulikana na unaweza ukaona kwamba hapa kuna mahindi kama mashina manne matano, ng'ombe huyu aliponyoka, lakini shamba limeliwa, yani shamba limefagiliwa. Hapana, huwezi kusema ng'ombe amemtoroka mtu. Kwa hiyo tukae na vijana wetu. Ukishindwa kachunge mwenyewe. Japo mnasema nyewe mlishastaafu. Unajua raha ya wafugaji, unapata shida ukiwa mdogo. Lakini ukisha graduate, wewe ni mnadani. Na hata mnadani kwenyewe yeye anakwenda baada ya ng'ombe kuwa shafikishwa kule na shauzwa. Akishafika pale kiasi gani? Hapa choma mbavu.